Mabwana, tunawashukuru, tunasema tena jambo kwa mchana wa leo. Sijui saa gani unafata hii video. Tunataka kwanza kuomba msamaha kwa sababu juma zilizopita watu wengi waliweza kutupigia simu kuuliza tuko wapi, wengine wengi wanatuandikia tuko wapi. Tuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunatumika juu yake na haikuturuhusu sisi kuweza kutumika kama vile mnapokea video zetu kila wiki. Alafu tunapenda kabisa kuomba msamaha na kuambia kwamba tumeanzilia tena vipindi vyetu vya analyse ya Simon Kazungu. Kwa leo, kwa nyinyi watazamaji wetu wapenzi, tunapenda tuwaelezee juu ya mambo ya uongo. Mambo ya uongo ambayo inaenda kupita kwa social media mbalimbali, hata radio kubwa kubwa na journalist wengi ambao tunawaza ni wakuu ndani ya nchi ya Kongo, wanaendelea kusukuma habari za uongo. Hivi tunataka kuanzia kwanza na uongo mkuu ambao watu wengi juma ambayo imepita watu wamejua ya kwamba huko Doha kuna masumulizi kati ya nchi yetu ya Kongo na warebele ya M23. Watu wengi wamepokea uongo ya kuweza kusema Ministre d'Etat Muhindo Nzangi na Ministre Julien Paluku nao wameelekea Doha kuenda katika negotiations. Hizi habari watu wengine hata tumefata député moja ama mwanabunge mmoja ambaye amehakikisha ya kwamba hawa watu walienda Doha, wanaenda ndani ya discussions ama mazungumzo kule, na anasema kwa nini waliweza kumwacha mzee Mbusa Nyamwisi. Mnajua Mbusa Nyamwisi iko kama vile ndani ya Kifaransa wanaita fond de commerce. Watu wengi wanapenda kutumia jina yao kutafuta sympathie ya watu, watu wafurahie. Wametaya pia mzee Mbusa ndani kusema Nzangi ameenda, Julien Paluku ameenda, kwa nini mzee Mbusa haende? Ijapokuwa hii yote ni uongo mtupu, ni uongo mtupu. Huko Doha mazungumzo yanaendelea kati ya nchi yetu ya Kongo na warebo wa AFC M23 ambayo ni vibaraka wa Rwanda. Hii mazungumzo yanaendelea, lakini sherti muweze kujua ya kwamba nani ministre d'Etat Nzangi hakuenda huko na ministre Paluku Julien hakuweza kuelekea huko. Sasa msiweze pia kusema hata mzee Mbusa Nyamwisi naye aende huko. Alafu tunajiuliza kwa nini? Sababu tumefata pia watu wengi, wakati tangu jana nilianza kuambia kwamba hii ni uongo, hawa watu hawako kule, sababu ministre d'Etat Nzangi alikuwa Etats-Unis na amefika jana ndani ya Conseil des Ministres, alikuwa ni kusema tarehe 11 alikuwa ndani ya Conseil des Ministres, ameonekana pia kwa television, na Minister Julien Paluku mwenyewe ameweza kuandika kwenye Twitter yake kuonesha ya kwamba yeye haiko Doha, hata hakusemea Doha, lakini anaonesha ya kwamba ameenda Geneva kuenda kupeleka vikaratasi ambavyo vimeweza kusainiwa kuonesha ndani ya Organisation Mondiale ya Commerce kazi ambayo iko na ichapa. Alafu hii inaonesha ya kwamba kuna ofisi fulani fulani ambayo inachanganya changanya mambo kuweza kukoroga watu kiakili, na tunashangaa redio kubwa ambayo tulikuwa tunajua ndani ya nchi yetu ya Kongo na tunaiheshimia kwa kazi ambayo inatenda ni Radio Okapi. Na Radio Okapi wakati nasema juu ya majournaux wale ambao waliweza nini iliweza kuandikwa, na wao wamerudilia hii uongo kusema ya kwamba Jacquemain Shabani ministre wa interieur iko hapo Doha. Wanaongeza pia ya kwamba ministre Nzangi na Julien Paluku nao wanapatikana kwenye Doha. Alafu najiuliza kwa nini wakati nilikuwa nikiwakataza watu fulani ya kwamba ni uongo hao wa minister hawako kule, watu wananisukumia tu hii audio ya kuonesha ya kwamba hata Radio Okapi imezungumza juu ya hii maneno. Hii maneno mungijua watazamaji wapenzi ya kwamba hao wa minister hawako kule. Ingine uongo ambayo inazunguruka sana ni ile uongo ya kuweza kusema ya kwamba pia watu wanaanza kusoma barua katika envelope kuweza kusema huko Doha kuna malalamiko ya AFC M23 ya kusema wanapenda wao waweze kuongoza Nord Kivu na Sud Kivu ikuwe kama vile federalisme na waweze kuiongoza katika miaka 8 mzima.
Wao wakuwe ikuwe kama vile ile ingine inji ndio wataweza kuirudisha kwenye Kongo. Hii yote ni mambo ya uongo, na sherti tungeweza kusubiri na kungojea mkataba uweze kusahihishwa. Tungeweza kufata communique ama vitu ambavyo vimeandikwa na kuweza kusukumiwa kwenye sisi kama vile raia, kwenye sisi waandishi wa habari na watu wengine wote kutoka kwa serikali ya nchi ya Kongo. Mabibi na mabwana, tuweze kuwa makini. Watu wanapenda waweze kuprofite ndani ya hii confusion. Wakati mnatia watu kuweza kutoelewa kuna nini iko naendeka, iko kitu gani inaacha wanaweza kusukuma Nzangi. Mnajua Minister Nzangi anaonekana pale Goma kwa warebel kama vile ndiye muuaji mkubwa, sababu yeye ndio alitia wazalendo, yeye ndio aliweza kufanya recruitment. Alafu ngambo za warebel wanamudiabolize, wanaona kama vile ni shetani moya ambayo haiombe inaonekana. Hii maneno tunawaza iko laboratoire fulani fulani ambayo imepanga panga tu hii maneno kudesequilibre population na kuweza kuona ya kwamba ndani ya nchi yetu ya Kongo hakuna tena suluhisho, ijapokuwa tunajua na tunaamini ya kwamba Mungu atatusaidia na suluhisho itaweza kupatikana. Tunasubiri ofisa zetu za Kongo waweze kutuletea habari ambayo ni ya kweli. Isitoshe, hizi bongo zinaendelea hata ndani ya mambo ya kijeshi. Watu wengi waliweza kuendelea kutapanya habari ambao hazistahili, habari za kusema Lieutenant General Kifwa Jean-Claude ambao wanamuita Tango Tango na yeye amefungwa. Ni Waswahili tu, wa general Waswahili, wanajeshi Waswahili ndio wenyewe iko nafungiwa. Lakini hii tunawaza ni laboratoire ya Bwana Kabila na watu wa kwake, sababu yeye mwenyewe rais wa zamani Joseph Kabila aliweza kuyasemea hii maneno ya kusema Waswahili phone wako wanakuwa atake. Mimi mwenyewe niko nasema Swahili, niko nafanya hiki kipindi hapa kwa mji wa Kinshasa, kwa nini mimi hawanifate? Unaona ya kwamba ni laboratoire ya kutafuta kuweza kudesequilibre, kutia watu katika kusambaratika ili vurugu iendelee ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tunataka kuambia kwamba haya maneno mjue ya kwamba ni uongo. Tunasubiri sisi wote mkataba ambao yataweza kutoka Doha. Tunajua government ya kwetu ya Kongo inatumika juu chini ili amani iweze kurudi, na tunajua mambo yatakuwa yako shwari. Tunataka kupita kwa kipindi chetu cha pili, ni kipindi cha kuweza kuwapatia habari mbalimbali. Habari ni ya kwamba siku 18 mpaka leo tangu nyumba yangu hapo Goma imekuwa occupée. Nyumba yangu iko kwa Avenue du Port, quartier Le Volcan pale mji wa Goma. Kuna warebele M23, meja moja anasema nakaa pale kwa sababu mimi nasema mingi kwenye social media. Sijui kama inabidi niweze kumuomba ruhusa wakati nasema, najua hata nyinyi watazamaji wapenzi mtaweza kumujibia, kumwambia kama hii ndio method ambayo utawaza sisi tunaweza kunyamaza, tutaendelea kusema ukweli. Mjue ya kwamba CICR pia Red Cross ama Croix Rouge imeweza kufanya mkutano, imeweza kuwapatia watu wa AFC M23 mafunzo, kuwaonesha namna gani wanaweza kujua ya kwamba wakati wa vita sio kusema unaruhusiwa kufanya kile kitu chochote. Kuna crime de guerre ama zile crime za kivita, kuna crime contre l'humanité, genocide. Ikiwa umeingia katika haya mambo, umepokonya watu mali yao ya kiolela, wale watu ambao waliweza kutupa mabombe katika makamp za wadeplace, wajue ya kwamba personally ama binafsi wataweza kujibia siku moja, watafika mbele ya mahakama, sababu wakati fulani saa mtu iko na silaha anawaza na nguvu kubwa sana kupita ulimwengu wote, hajui ya kwamba kuna siku ambayo siku moja atashimama hapa mbele ya mahakama na pale mbele ya Mungu ataweza kushimama kwa ajili ya damu ambayo inamwangika kiolela pasipo hatia yoyote. Mabibi na mabwana, tunawashukuru kwa kuwa tunajua mlikuwa wengi kutufata. Muendelee kutufata kwenye Kifaransa kwa www.agoragrandlac.net, Na kwa Kuna Nini News kwa Kiswahili. Tunawashukuru sana na tunasema asante sana. Chao.